Chelagat mwenye umri wa miaka 3 anayedaiwa kuuliwa na wazazi wake kisha kuzikwa kwenye msitu huo kufukuliwa. Wazazi wake Timothy Lihanda na Charity Jeruto wanadaiwa kushirikiana kumuua na kisha kumzika. Mwili wake ambao ulipatikana ukiwa umefunikwa na kuingizwa kwenye mkoba kisha kuzikwa futi chache ardhini. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Jumanne adhuhuri, maafisa wa polisi walishika doria kwenye msitu wa Sengalo katika kaunti ya Uasin Gishu, ambapo Victoria Chelagat mwenye umri wa miaka 3 alidaiwa kuzikwa wiki iliyopita na wazazi wake Timothy Lihanda na Charity Jeruto. Mida ya saa 8 Jumanne, wawili hao walifikishwa katika msitu huu ili kutambua eneo mahususi walimumzika binti yao. Mwili wa Victorine ukafukuliwa ambao ulipatikana ukiwa umefunikwa na kuingizwa kwenye mkoba kisha kuzikwa futi chache ardhini. Inasemekana Charity Jeruto alishawishika na mumewe Timothy kumuua Victorine kwa kuwa kwa binti yake ili wazae upya. Kilichochochea zaidi inadaiwa ni ulemavu wa Victorine ambao ulionekana kuwapa dhiki wazazi hao wawili, ndiposa wakashirikiana kufanya mauaji hayo.
Akaambia hii msichana, kwa sababu mimi napenda wewe na wewe na mimba yangu, afadhali tusae mtoto fresh ambao ni yangu na wewe. Hii mtoto hii umetoa nje, hatuwezi ishi na hii mtoto. Na msichana kwa sababu alikuwa anapenda kijana akakubali.
Vile nilikuja ilikuwa Monday, nilikuwa nataka nikuje kuchukua huyu mtoto. Nikasikia mtoto ameuawa. Nikashangaa mpaka sasa sina la kusema.
Hatimaye huyo mume wake akasema amemuua na amemleta hapa msituni. So tukaandamana moja kwa moja na maaskari kutoka Kondopolis mpaka hapa.
Timothy mwenye umri wa miaka 27 na Charity mwenye umri wa miaka 21 wanadaiwa kuishi pamoja kwa miezi 7 na kufikia makataa kwamba binti yao hastahili kuishi tena. Mwili wa marehemu unatarajiwa kuzikwa upya katika eneo la Kapkangani, kaunti ya Nandi, huku polisi wakiendeleza uchunguzi. Wanasema kwamba mgomba haushindwi na mkungu wake, ila kinyume cha mambo katika eneo hili la Sengalo, wakazi wamebaki kustaajabika. Sasa ni jukumu la idara ya polisi kuangazia swala hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la Sengalo, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, bila shaka mtazamaji, hiyo ni taarifa ya kutamausha. Lakini kwa sasa niruhusu tu nichukue mapumziko mafupi. Nikirejea nitakuwa nazamia hili swala zima la ufunguzi wa shule. Wazo lako ni lipi? Zungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii at KTN News katika mtandao